Mito hainywi maji yake, miti haili matunda yake, hata jua halitumii mwanga wake. Mwezi ndo kabisa hauna hata mwanga wake, unachukua mwanga wa jua unaimulikia dunia. Maisha ni mazuri ukiwa na furaha, ila maisha ni mazuri zaidi watu wengine wakiwa na furaha kwa sababu yako, alisema Papa Francis. Wanaojua historia ya muziki nadhani wanamfahamu Tupac Shakur. Tupac alikufa na miaka 25 tu, lakini ukisikia mambo aliyoyafanya kwa ajili ya watu na kwa namna dunia inavyomkumbuka unaweza kuhisi aliishi miaka 80. Au hayati Bob Marley aliishi miaka 36 tu, ila leo dunia inamzungumzia kama aliishi miaka 100. Sasa wewe ndugu yangu hapo jiulize, hata ukipewa hayo maisha marefu unayoomba kila siku, dunia itakukumbuka kwa lipi? Hautakumbukwa kwa ulichojifunza, utakumbukwa kwa ulichoifundisha jamii. Hautakumbukwa kwa ulichokipata hapa duniani, utakumbukwa kwa ulichokitoa. Vyeti vyako, sifa zako, pesa zako sio muhimu. Cha muhimu ulivitumiaje kusaidia wananchi wa kawaida na wenye uhitaji? Ukiona Mwenyezi Mungu anamchukua mja wake, nadhani kuna sababu kuu mbili. Pengine ameshamaliza kazi aliyomtuma aje kuifanya duniani, au ameona hakuna dalili ya kutimiza kusudi lililomleta duniani. Kwa lugha nyingine, anapuyanga tu. Swali ni je, unajua kilichokuleta duniani na umeshaweka mikakati ya kukitekeleza, au na wewe unapuyanga tu? Kama unaamini ulizaliwa kwa bahati mbaya,